Je, bado utasema ya kwamba Bwana Mungu nakutumainia?
Because I know.
Kwa sababu wewe unaelewa.
That's why.
Ndio maana ile mikono ambayo ilianzisha hiyo misingi, hiki kitu ambacho nafanya na utoshelezaji.
Father, I pray, may you open our eyes to the injury, may you bring pardon. Father, I pray where there is a division, may you bring unity. Father, I pray where there is a sadness, Father, may you bring joy. And Father, I pray where there is a darkness, may you bring light, Father. Father, I pray in Jesus' name, I believe and pray in Jesus' name.
Vile mama alimuuliza na mkamwambia angojee kidogo, wakati wake unakuja. Tulikuja hapa siku moja after election ya 2013, na mama before that tulikuwa hapa siku moja akaahidi kuwa atamletea simiti, na after hakufanikiwa alirudi akatimiza ile ahadi yake alikuwa amesema. Kwa nini nasema hivyo? Nasema tumekuwa na uhusiano kwa hii kanisa kwa muda, although wengine wenyu hamwezi tujua, lakini tumekuwa na uhusiano na hii kanisa yenyu kwa muda mrefu kuanzia 2013, na sasa tumekuja leo, nimemleta mama, nimemsindikiza aje amwambie asante kwa yote vile mlimsaidia. Sasa ni mwakilishi wenyu, na kile mimi mkumbusha kila siku ni kuwa vile wamama wamekuchagua na watu wa Vihiga wamekuchagua, usiwasahau. You must do something for them. So vile tunajua vile yeye ameenda ni mtetezi wenyu. So nimeshukuru sana siku ya leo kuwa na nyinyi na tutazidi kushiriki pamoja. Sasa wacha nimkaribishe mheshimiwa amzungumzie kidogo. Mimi naitwa Adagala, mimi ndio mume wake. Asante.
Ningependa kusema asante. Mlifanya kazi nzuri, mkatoka wengi sana mwezi wa 8 tarehe 8, mkanipigia kura nikuwe woman MP Vihiga County. Na wakati nilikuwa natembea hapa, nilitembea hii Bunyore yenu, nikatembea Luanda, Emuhaya, nikatembea Hamisi, nikatembea Vihiga na Sabatia nikiomba kura. Na nilikuwa nikiomba kura na lakini kila Jumapili niko kanisa. Naambia washiriki mtuweke kwa maombi. Na mliomba na Mungu amefanya nini? Ametenda. Na vile Mungu ametenda nilikuja kuwaomba. Nipotelee tu huko. Si nirudi niseme asante. Sasa nimerudi kuambia asante hapa kwa kanisa kwa maombi yenu. Mungu alisikia, mkanichagua. Sasa mimi ni mbunge mwakilishi wenu wa Vihiga County. Mimi nakaa bunge kuu kule Nairobi. Tunakaa huko na Omulele, tunakaa huko na Mheshimiwa Omboko, tunakaa huko na Mheshimiwa Kivai Ogesi wa Vihiga na Mheshimiwa Agoi wa Sabatia. Tunatengeneza kule sheria na mambo fulani na tunawakilisha nyinyi huko. Nikiona wakitengeneza sheria ambayo inaweza dhulumu mama ama mtoto msichana ama wale hawajiwezi, mimi hapo nitasimama haraka na kusema hii siwezi kubali ifanyike kwa watu wangu. Alafu tena nimependa nyinyi hapa tena mmefuata mambo ya devolution vile nasema. Mkutano ni ya kina mama na lakini naona mmetimiza theluthi ya wazee. Naona pia wazee wako hapa. Si nyinyi mnapitisha tena devolution naona ikifanyika hapa kwa hii kanisa. Sababu ningepata tu akina mama peke yake hata ningeshtuka. Niseme theluthi ya wazee iko wapi? But I'm happy wazee mmeshikilia wakina mama, na hivi ndio tunapenda. Tunapenda mshikilia wakina mama namna hivi, na mkishikana, tukishikana kwa umoja.
Tutaendelea mbali. Mimi kama mbunge wenu wa kina mama nawahakikisha ya kwamba tukae hivi, tuungane, miradi zetu tutakuja kwa mambo ya miradi. Na miradi zetu tutakuwa penye wamama wako 15, wazee wakuwe hapo kama 4 hivi, si ndio? Kwa ile ya vijana, miradi ya kina vijana wasikuwe wasichana peke yao, tena mkuwe mixed, kukuwe na kijana, the boys and the girls. Na hivyo maendeleo yetu tutafanya polepole na tutajifaidi vilivyo.